Maji na chumvi nikunywe. Akanielezea vile nitakuwa nafanya kila siku. So kutoka hapo nilikuwa na change, nikaanza kusikia tumbo imeanza kunini, vile ilikuwa inaniuma kabisa, ikaanza kutulia, na nikashtukia tu na yani vitu zikaanza kutoka ni kama na damu. Ile mambo yalichange, wakaanza kunipea 200,000.
Oh my God.
Hata sikuamini nakwambia.
Are you kidding? 200,000.
Niliona ni kama niko Amerika.
200,000 every month.
Yeah, eh.
Pesa ulituma zimefanya kazi, tumejenga nyumba, tumejengea mathe.
Mm, mm,
Kuna ule ndugu yangu mdogo hakuwa na ile financial vizuri, ikabidi nimuongezee kwa pesa kidogo ya kununua mabati.
mm, mm.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope we're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the returning subscribers. Always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos as we can hit to 200K subscribers. And thank you for the support that you always give to me. And God bless you so, so, so much. And guys, as you can see today, I'm at Jomo Kenyatta International Airport. Nimekujia one and only Akinyi from Saudi Arabia. So aliweza kuniambia mapema, Angie B, nakuja siku fulani, month fulani, uweze kunikujia kwenye airport. Na mimi kama Angie B nikasema ni lazima nitamuendea. Na mimi kama umeniambia nikuje saa 5, by saa 4 na kwanga nimeshafika hapa airport juu sitakangi kudisappoint watu. Ili nikae nipigwe na jua, lakini nihakikishe huyo mtu atakuwa disappointed at Angie B. Na guys, niwaambia kama unatoka pale Saudi Arabia, unatoka Gulf, unatoka USA, unatoka UK, unatoka Canada, unatoka Italy, unatoka China, hata kama bado uko Kenya na unahitaji loyal test, pia tunafanya za simu, usikie kama mpenzi wako anakupenda ama akupendi. Na kama pia uko na issues na mali yako na kitu chochote ambacho kinahusiana na wewe, just reach me out and I'm going to give you the way out. Na Mungu nasemanga ni yeye kila wakati, kwa sababu bila Mungu hakuna kitu ambacho kinawezekana. Ndio maana yake nazidi kuambia, ukiamka asubuhi shukuru Mungu, na pia ukifika jioni shukuru Mungu kwa yote, kwa kuwa hii dunia bila Mungu hakuna kitu ambacho kinawezekana. Na pia Akinyi aliweza kuniambia kuwa familia yake itaweza kumkujia pia hapa airport, na mimi nitakuwa na furaha kukutana na familia yake pia, tujue mambo inakuwa aje. Niwaambia wakati mwingine mkuwe mnatumia pesa zenyu vizuri, kwa sababu wakati mtatumia pesa zenyu vibaya, mtalia, mtajuta. Si vizuri. Kama unajua like your man is not faithful, just keep the money for yourself, because if you use it badly, baadaye utalia na utakuwa peke yako. But anyways, msijali, Dr. Ann ako kwa ajili ya mambo kama haya. Oh my God, hata ndio haya hapa. Hello Madam Akinyi.
Hi, I'm fine.
How are you? Oh my God, you look beautiful.
Yeah.
Hey, gosh.
Na wewe pia umekuwa mrembo.
Guys, anakaa kama mwenye ametoka Saudi Arabia. Tell me you are kidding.
Nimetoka Saudi Arabia.
For real, for real.
Eh.
Hey, you look good, you look beautiful, umejimaintain.
Eh, na wewe si vile nakuonanga kwa TV.
Nakaanga aje kwa TV?
Eh, una vile si hivi vile nakuonanga.
Na oh, physically niko mrembo.
Umekuwa mrembo.
Oh, thank you so much.
Eh.
God bless.
Sawa.
So mi nimeweza kufika on time, uniambia unakuja leo kutoka Saudi Arabia, na mimi kama Angie B nikasema siwezi kuangusha.
Asante. Mm.
Na sasa umeona nimefika mapema hata kuliko familia yako.
Eh, umefanya vizuri.
So how was Saudi Arabia na mambo imekuwa aje?
Saudi Arabia. Mambo yajakuwa mbaya sana. Lakini hapo mwanzo ilikuwa mbaya.
Hapo mwanzo nini kilikuwa kinaendelea? Juu kuna wenye hatujui nini ilikuwa inaendelea kwako hapo mwanzo.
Hapo mwanzo vile nilitoka huku Kenya, nilipelekwa na rafiki yangu. Akaniconnect huko. So vile nilienda huko, nikapatana na familia. Au familia walikuwa familia nne. Nilikuwa naenda kuwafanyia.
So nikuulize, nani alikuintroduce kwenda Saudi Arabia? Yaani nani alikupea kwa kakulu like, hello, unafai kwenda Saudi Arabia ufanye kazi na ile?
Alikuwa rafiki yangu. Eh,
Okay. So vile ulienda wakakwambia ni watu wanne ama familia nne, then what happened?
so vile aliniambia watu wanne, nilikuwa nitaenda kuwafanyia na nitakuwa nalipwa 30K. So nikaenda kaa nimefurahia. Juu kulingana na maisha nilikuwa huku Kenya, nilifurahia kabisa juu nilijua nikirudi nitachange familia yangu, nitachange maisha yao. So kuenda nikaanza kufanya kazi, walinipokea vizuri mwanzo.
Nikaanza kuwafanyia kazi, wakanionyesha vile nitakuwa nafanya. So nikafanya fanya like one week, ikafika wiki moja. Wakaanza kubadilika. Wakaanza kuchange tu, naona tu mtu ako moodless, ukimwongelesha ni kama hajisikii. Nikaanza kujiuliza, ama hawanipendi, ama kuna kitu nimefanya vibaya. Ama mi si mtu walikuwa na expect. So mi nikasema acha tu nifanye fanye tu nione vile kutaenda, vile wana react. So vile ilifika one month, si nilikuwa nategea sasa mshahara ya 1K, ya 30K vile waliniambia.
Yeah. Yeah.
Nikaona mwezi moja imepita, ikapita na wiki 2. Nikashindwa, rada ya hawa, mbona hawanipei pesa?
Yeah.
Nikaamua tu niwaulize. Nikauliza mama. Akaniambia we kuwa tu mpole, tutaongea hiyo maneno. Ikakaakaa, nikavumilia tu, ikakaakaa miezi 2 ikaisha. Tena nikaenda nikawauliza, juu mshahara ya kwanza sikuwa nimepata. Nikamuuliza, akaniambia enda uongee na mzee wake sasa.
Hakutuma ndio ongea na mzee wake na yeye ndio mama mwenye nyumba. Oh my God, that was
So kuenda kumuuliza akaniambia eti we fanya kazi ndio ilikuleta, mshahara utapata. So nikafanya fanya nikaona wako moodless, wanafanya kazi lakini ni kama hawanipendi. Hata chakula ikaanza kuchange, hawanipei vile walikuwa wananipea. Saa zingine nalala njaa na wao ndio walikuwa wanajipikia. Lakini nawafulia manguo, natengeneza nyumba, nawaoshea vyombo. Na zaidi yao walikuja wakaongeza familia yao.
like wakaongeza watu wengine kwa nyumba.
Wakaongeza.
Na hapo 2 months bado hawajakulipa chochote.
Hawajanilipa. So hapo ndio nikaanza kushindwa. Nikirudi Kenya hivi nitaambiaje familia yangu? Na ndio watazidi kunidharau kabisa. Nikasema tu acha tu nijitie nguvu. Then nilikuwa nateswa, nanyimwa chakula, sikuli, nalala hours kidogo. Na hao familia yao wenye walikuja na watoto wadogo. Sasa mi ndio nimekuwa ni kama mama yao tena, na take care of them, nawaosha, nalala nao. Na unajua tu mtoto mdogo vile husumbua.
Kwa hivyo waliongezea watu kama wangapi tena kwenye hiyo nyumba?
Niliongezewa watu 6.
Oh my God. Watu sita wote na bado kuna wengine wanne.
Sasa watu 6. Sawa wote wakawa 10.
Na nyumba iko na juu na chini.
Iko na juu na chini. Na kando yao nilikuwa bado walikuwa na restaurant, ujue.
What?
Hiyo restaurant ilikuwa band restaurant. So mimi ndo nafanya kazi kwa nyumba, nikimaliza naenda huko kwa restaurant. So haikuwa rahisi, niliteseka kabisa, nikakuwa overworked hadi nikakonda, nikareduce mwili. We, kulikuwa kugumu. Huku nyuma nikifikiria nirudi, pia singetoka hivyo hivyo juu walikuwa wamechukua passport yangu.
Oh my God.
So singeweza kutoka. So nikavumilia tu juu watoto wetu wananitarajia huku, wanafaa kuenda shule, wazazi wangu walikufa, mimi ndo nilikuwa mkubwa.
Oh, so you mean you are an orphanage? Oh, just take heart, mama.
Yeah, I'm an orphan. I'm so sorry. Thank you.
Yeah, Mungu wako.
Asante. So niliteseka kabisa, nikifikiria tu maisha ya nyuma pale nimetoka. Nasema tu ni Mungu tu atushikilie, juu kama sio Mungu hata tungekuwa sahi. Familia walitutupa, wakaona hali yetu, wakatudharau. Sasa hizo ndio vitu zilifanya nitoke, zilinitia nguvu. So nikateseka teseka hivyo, baadaye Mungu akanijalia. Nilikuwa napitia kwa YouTube na unapenda kuwatch movies za YouTube, nikapata kutana na wewe kwa YouTube. So ndio nikaanza kupitia pitia movies zako. Nikapitia nikaona zimenipendeza. Na nikaanza
Kakuwa fan. Ehe.
nikakuwa fan. Nikaanza kuongea na wewe through messages. Nikakuelezea vile unaweza nisaidia, nikakuelezea shida zangu. Na wewe pia niliona uko na wewe umeumbwa na roho mzuri. Tuseme Mungu alikutumia kunisaidia kuchange maisha yangu. From hapo tuka communicate through messages na ukakubali kunisaidia.
Na ukanipea namba ya daktari fulani anaitwa Dr. Ann, Daktari Ann. So kupitia huyo daktari, kupitia kwako nilipatana na huyo daktari. Nikaongea na yeye through WhatsApp. Ongea na yeye akakubali kunisaidia. So kitambo nilikuwa na shida mingi kabisa. Nilikuwa na shida ya tumbo, nilikuwa naumwa tumbo non-stop. Hata sikuwa naelewa ni nini. Na kichwa inaniuma. Hata nilikuwa nasema ama familia ndo wamenirushia vitu. Ndio nisijue, wamesikia niko majuu, sasa wakaanza kunimaliza, wakaamua kunimaliza. So huyo daktari akakubali kunisaidia. Mungu amsaidie pali yako. Akakubali kunisaidia, akaniambia nimtolee dhabihu, nikamtumia. Kumtumia through hiyo dhabihu, Mungu akanifanyia kazi. Akanipea instructions, nichukue maji na chumvi nikunywe. Akanielezea vile nitakuwa nafanya kila siku. So kutoka hapo nilikuwa na change, nikaanza kusikia tumbo imeanza kunini, vile ilikuwa inaniuma kabisa, ikaanza kutulia, na nikashtukia tu na yani vitu zikaanza kutoka ni kama na damu inatoka katikati ya mguu.
Kwa hivyo uliweza kutoka damu katika sehemu zako nyeti, alafu kichwa kikaacha kukuuma.
Kichwa kikaacha kuniuma.
Okay.
So kutoka hapo huyo vile alinipea instruction nikafanya, nikafuatilia hivyo, ilinisaidia kabisa, na hapo ndo nilipona. Kichwa ikaacha, tumbo pia ikatulia. So hapo ndio tuseme Mungu alimtumia kunifungulia njia. Mungu alifungulia njia, au wadozi wangu wakaanza tena kunipenda, vile walikuwa wananichukia, wanani overwork. Wakanipenda, wakaanza kunitreat, hata chakula wakaanza kunipea. Sasa hapo ndio maisha yangu ilianza kuchange na ninamshukuru sana. Hata ilifaa ukuje na yeye, tuliongea na yeye.
Nilijua ndio kitu ya kwanza first utaweza kuniuliza, but nikasema tu itafika tu time ulizie. Daktari Ann kuna shughuli ameenda, but tutampata kule mbele yuko.
Nimemiss sana na Mungu ambariki kabisa. Through yeye nilipata kusaidika, maisha yangu ikachange.
Amen.
Ninafurahia kabisa. So hata nilijua ndiye ndio nitamuona wa kwanza.
So vile wako wanakulipa mshahara, wakaanza kukulipa mshahara ama kukaenda vipi? Kwa sababu ulisema 2 months wako kukulipa mshahara, wakaendelea kuambia ufanye kazi.
Yeah.
Wakati ulikutana na Daktari Ann kulienda vipi?
Vile nilikutana na yeye akapata kunisaidia vile nimekuambia. Na hao nini Mungu akabadilisha mawazo yao, wakaanza kunipenda, wakaanza hizo kazi mingi walikuwa wananipea, hata wakaongezea mfanyikazi tukakuwa wawili sasa. Sasa sikuwa naji overworked sana. Hata huko restaurant palikuwa naenda, wakatafuta mtu akakaa huko. Sasa nikakaa ni kama mimi ni mmoja wao, nikakuwa mmoja wao sasa.
Wakakutreat kama familia. Na mshahara walikuwa wanakulipa vipi?
Wakanitreat kama mwanzo walinipea 230K. So vile mambo yalichange, wakaanza kunipea 200,000.
Oh my God, are you kidding?
Hata sikuamini nakwambia.
200,000.
Niliona ni kama niko Amerika.
200,000 every month.
Yeah.
Uko serious akili?
Hapo nilipiga tu magoti nikashukuru Mungu, nikasema Mungu, kumbe hulali.
Tuambie tu kweli kweli.
Na wewe ndio Mungu wa mayatima. Nilishukuru Mungu. Wakanipenda, hata walikuwa wananinunulia presents, wananipea vitu. Hata mimi mwenyewe nilishangaa.
Jesus Christ.
Nilifurahia kabisa.
Kwa Daktari Ann is doing an amazing work.
Ya, kabisa. Na naomba watu pia, watu wamtafute. Mzidi kuwatch, watu wazidi kuwatch YouTube, wakutane na Angie B kwa YouTube.
Pia unataka watu wasaidike vile ulisaidika. Kwa hivyo una roho mbaya.
Wasaidike. Juu huko watu wanateseka wengi sana.
Oh.
Nimeshuhudia. Watu
Oh, umeshuhudia vile watu wanateseka Saudi Arabia, maisha ni magumu. Pia
Sasa mimi naomba tu utafute YouTube, utafute Angie B, ucommunicate na yeye, atakudirect kwa huyo daktari, atakusaidia. Mimi nimepata usaidizi mkubwa kabisa.
sasa hakuna mambo ya mateso. Ndio maana nimeshangaa mbona umenona.
Naona niko smart.
Uko very smart. Ni kumaanisha ulikuwa na freedom.
Si vile nilitoka huku Kenya.
Hata kutoka Kenya ulikuwa na mwili.
Sikukuwa nayo.
Ndio mastress za watu wa familia after wazazi wenyu kuaga.
Nilikuwa na stress. Kwanza hata stress za familia yangu na stress za familia pale nimeoleka.
Mpaka mahali umeoleka walikuwa bado na mambo.
Sasa kulingana na hali yangu walikuwa wamenichukia kabisa. Kwanza mother in law na sisters, walikuwa wamenichukia hata wako wananiona kama mtu.
Waso ulituambia umekaa Saudi Arabia for 6 good years.
Nimekaa 6 years.
Na umekuwa ukilipwa 200,000 every month.
200,000. Hiyo pesa ya
Na mara ya kwanza ulituambia ulienda Saudi Arabia, ukaenda nyumbani ukapata hakuna chochote, pesa zako zimetumika vibaya, bwana wako alikuwa anakunywa pombe.
Alitumia vibaya kwanza, hata nilipata ameoa.
Oh my God.
Vile alisikia ninakuja ndio huyo akatoa huyo mwanamke akaenda.
Hiyo mara ya kwanza, hiyo 2 years after umerudi Kenya.
Yeah.
Oh, God will intervene. Sasa hivi najua daktari aliweza kukuambia sasa ukienda nyumbani utapata mabadiliko. Na ukaniambia aje nataka kuona kama mabadiliko yako jinsi daktari aliweza kuniambia.
Kwanza hata nilikuwa na hiyo pesa nilitumia, niliongea na bwanangu, nilikuwa namtumia pesa na nikamwambia usijaribu kutumia vibaya kama last time. Ndio last time ilikuwa sikuwa napata vizuri, nilikuwa nakutumia kidogo na hiyo kidogo ndio ulitumia vibaya.
Yeah.
So hii nikamwambia jaribu tumie vizuri juu ya watoto na pia ni familia yako. Ndio mi pia ikuwe sikuwa nafanya kazi ya bure huko. Sasa vile nilimtumia, hata alikuwa ananitumia pictures kwa simu, vile amenunua shamba, akajenga, amesomesha watoto wetu. Yeah.
Oh, Mungu ni mwema kweli.
Mungu ni mwema.
Na uliweza kuniambia pia familia yako itaweza kukukujia. Kweli imeweza kukukujia ama wamegoma ama ilikuwa uongo uongo?
Niliwaambia wakafurahia kabisa, wakasema wananikujia.
Walikuwa na furaha.
Sana.
Kwa hivyo uko sure watakuja tuzidi kukaa hapa.
Watakuja.
Tusikuwe na wasiwasi
Though wale wenye walikuwa wananichukia ndio bado sijui roho yao, but niko sure bwanangu na watoto wangu wanakuja na dadangu.
na dada yako. Na ukaweza kutufahamisha kuwa uliweza kununua nyumba kwingine plot wakati yao mateso yote yaliweza kuendelea wakati wa kwanza.
Wakati wa kwanza.
Like uliporudi kutoka Saudi Arabia mwaka wa kwanza, wakati mother-in-law alikuwa anakutreat vibaya, uliamua kununua shamba nje ama kununua shamba nje ukajenga kwingine.
Yeah. Nilinunua.
Unaona mimi sisahau.
Singeweza kukaa na yeye hapo na hizo madharau zote
Alikuwa na madharau mingi sana.
sana. Hadi ma sisters in law wakikuja wanaona waingie kwa nyumba za shemeji yangu na kwa mama yao, lakini kwangu hawako wanaweza kuingia.
Oh my God.
Juu ya hiyo madharau, juu walikuwa naona sina kitu, nyumba yangu hakuna kitu. Hata ukiingia hakuna chakula. Ni pengine maji tu ndio wangepata. Sasa waliona hiyo hakuna haja kukuja. Tulikuwa tunawasikia tu anti fulani amekuja, ako kwa mamake, ako kwa shemeji, lakini kwangu hawako wanakanyaga.
Hai, pole sana kwa hayo yote.
Asante.
Lakini Mungu yuko na ako kwa ajili ya kila mtu. Ndio maana alibadilisha maisha yako. Sasa uko na furaha, uko na amani. Ya, so tutasubiri familia yako. Unajua tukifika mimi naambianga mtu nimsaidie kusukuma hii, nini nikupige at least picha. Watu watajua aje umetoka airport.
Asante.
Si ni kweli?
Asante sana. Na tukitoka hapa tunaenda kwa Daktari Ann.
Unataka kuona Daktari Ann? Yaani umeshindia tu hivyo Daktari Ann.
Nimemiss, amenisaidia kabisa.
Kwa hivyo amekusaidia sana. Na hii bag yako ni mzito, imebeba goodies gani?
Sana. Ziko hata ya zawadi yako iko hapa.
Hadi zawadi yangu iko hapa.
Kwanza ya Dr. Ann ndio iko hapa kubwa.
Oh, hebu nishikie hapa kidogo ndio niweze kusukuma hapa.
Sawa.
Ni mzito kiasi. Hata director anashoot nini? Sijui director unashoot vipi? Mbona unatutoa katika hiyo rangi? Anatushoot vipi huyo director? Ako against the light. Aya, unaweza nipea sasa hii.
Sawa.
Yeah. Unaona Kenya vile kuko kwa tofauti ama uliacha tu kukiwa huku? Ilikuwa hivyo.
Nikienda kulikuwa na tofauti. Sasa hii kuko tofauti.
Kulikuwa sasa iko tofauti. Nini imefanya ikakuwa tofauti na huku?
Naona imezidi kujengwa.
Kumezidi kujengwa, kumezidi kurembeka.
Nyuma ya hii building haikukua.
Na alafu kuna ka fresh air ama kuna kuko vipi?
Kuna fresh air.
Fresh air iko.
Usafi. Ya. Hata familia yangu naona wamefika.
Oh, hii ndio familia yako.
Hello. Hi. Sasa sister. Poa.
Sasa
Sasa babe.
Poa poa sana.
Aje. Poa. Sasa asante sana.
Karibu nyumbani.
Nashukuru. Asante.
Una glow.
Nimewamiss.
Tumekumiss pia. Thanks for arriving.
Na mko smart, mko warembo.
Kazi ya daddy.
Mmefanya vizuri.
Haki mam, tumekumiss.
Hadi mimi nimewamiss. Raundi ya huku mess.
Sijamess Raundi unaona vile watoto ni smart.
Si kama last time. Umeona umejaribu.
Kila mtu ako smart.
Asante.
Hata wewe tunaona uko smart.
Nashukuru.
How was the journey?
The journey ilikuwa hapo mwanzo ilikuwa ngumu, lakini Mungu alikuja akanijalia.
Oh, safari sasa kwa njia kuna changamoto ama?
Tulikuja salama.
Umekuja salama. Na hiyo ni poa, tunashukuru Mungu.
Nawaombea pia nyinyi siku moja mpate ndege.
Walai siku moja.
Tunangojea hiyo siku ifike.
Siku moja tukipata pesa.
Tunangoja kwa hamu na gamu.
Lakini mkienda msiteseke vile niliteseka mara ya kwanza.
Oh, uliteseka.
Kwanza niliteseka, ndio Mungu akakuja akanibariki.
Ai, pole. Lakini ni hivyo, ni hali ya kutafuta pesa.
Kweli. Yeah.
Sisi tuko tumekungojea nyumbani, mother in law, mami amekungojea.
Kweli.
Shemeji tuko tumeacha wakiandaandaa mapochopocho.
Na vile mama alikuwa ananichukia, siku hizi atanikubali.
Saizi alienda church.
Nakupendanga kila siku.
Saizi alienda church, amekuwa mpoa sana, amebadilika, ameokoka.
Ameokoka.
Siku hizi anakuimba.
Siku hizi wewe ndo wimbo.
Acha niende nijione.
Akiamka wewe, akilala wewe.
Ni wewe. Lakini mimi nikikumbuka tu kitambo vile alikuwa ananifanyia.
Aya, kitambo tuachane nayo. Saizi amebadilika.
Kuna mambo mengine huwezi sahau. Huwezi.
Si tuko. Naona vile watoto wana glow.
Naona.
Joy amemaliza form 4, anangojea kujoin university.
Wow.
Nilipass vizuri.
Congratulations.
Thank you.
Kumbe pesa zangu hazikuenda bure.
Siwezi kudisappoint.
Hazikwenda bure.
Mama huko?
Mimi sasa niko form 3.
Wow, umejaribu.
Sheila ako form 3. Fees tumelipa.
Na sisi wewe huko
Mimi niko almost kugraduate, bado niko attachment.
Oh. Na watoto wetu wadogo.
Wako poa.
I hope umewalinda vizuri. Juu wewe ndio nilikuacha, juu mimi nilimkuwa mkubwa nikaenda, wewe ndio ulibaki nao.
Kabisa. Ndi wako poa kabisa, si utawaona.
Sawa. Sawa.
Hata juzi wametembea huku kwetu, tukakaa nao kidogo, wakarudi nyumbani.
Hiyo ni poa. Yeah.
Pesa ulituma zimefanya kazi. Tumejenga nyumba, tumejengea madhe. Kuna ule ndugu yangu mdogo hakuwa na ile financial vizuri, ikabidi nimuongezee kwa pesa kidogo ya kununua mabati. Amenunua, akajenga.
Akajenga.
Sasa hizi tuko settled.
Okay.
Pesa zimefanya kazi vizuri, si kama pale nyuma penye ulituma na tunamalizia huko kwa pombe na raha.
Ulikuwa unamalizia kwa pombe na wanawake.
Lakini
Kwa hivyo mpaka unajikubali ulikuwa unamalizia kwa pombe na wanawake.
saa hizi iko sawa.
Acha niende nijionee, utanionyesha.
Utajionea kufika kwa boma, utajionea imekuwa kila kitu tumeipanga iko sawa. Tunashukuru Mungu.
Hiyo ni poa. Yeah.
Mam, kwanza nimekukasirikia.
Kwa nini mama?
Last year ilikuwa birthday yangu na hata hukukuja.
Vile nilikuwa mbali pole. Lakini si nilikutumia present. Ya, ulipata?
Yes.
Okay.
I hope round hii utakuwa.
Nilikutumia. Nitakuwa.
Yes.
Mungu ameshatusaidia sasa sitatoka.
Sawa, welcome back ma'am.
Asante.
Tunakupenda.
Asante sana.
Tena usiwahi tuacha.
Sitawaacha.
Yes.
Mungu alituondoa kwa ile mateso tulikuwa. Sasa sioni haja ya kurudi huko but bado naweza rudi juu kulingana na vile nilikuwa huko. Nimetamani tu hiyo maisha ya huko.
Hey, mam, sasa unataka kutuacha tena.
Nakwambia nilisaidiwa na daktari, anaitwa Daktari Ann. Alinisaidia kabisa, yeye ndiye alibadilisha maisha yangu.
Oh, ukachange sasa.
Nika change.
Ndio maana una glow.
Oh, ndio maana una glow hivi.
Umeglow kabisa.
Mungu alinisaidia through yeye.
Alifanya poa. Tunataka tuone ukiglow hivi, lakini pale nyuma maisha ya mateso, kutolipwa, tulikuwa tunasikia vibaya. Lakini saa hizi vile umeanza kulipwa, unasikia poa, tunafurahia sana.
Sasa niko sawa.
Hata tunaweza kuadvise urudi huko kama maisha ni poa.
Nashukuru Mungu. We nawe unajua unaweza penda nirudi juu. Unaona watoto wangu ndio wamenimiss. We najua huna shida kama niko mbali.
Si hapana, si hivyo.
Ni hivyo.
Wote tumekumiss, imagine.
Sasa mi nirudi tu niendelee kutumia pesa.
Tukirudi tunarudi wote.
Si wote.
Familia yote.
Lakini baba yenu hajanimiss.
Mimi nimekumiss.
Unaona nataka nirudi. Na ndio nimeingia hata hajanifikisha home.
Ah, ah.
Ndio bado niko airport anataka nirudi.
Ama una cheat cheat to sanitize
Mnaona?
Hapana, hapana.
simu.
Sasa hizi haina haja ya kucheat. Ningekuwa na cheat, hizo pesa ndio alikuwa anatuma zingekuwa zimetumika. Lakini saa hizi zimetumika, ataonea nyumbani.
Utajuaje kama ulikuwa unagawa?
Utamwonyesha every statement, every will be countable in short.
Tamuonyesha.
Utanionyesha. Sasa nitauliza watoto wangu kama ulikuwa unawatesa.
Kila kitu iko. Pia watoto wanaweza kuwa mashahidi. Unaona
Baba alikuwa
Nitaongea nao.
vile
anawatesa.
Ah, hapana. Tulikuwa tunafurahia, tunaenda trip every month.
Au hakuwaletea mama mdogo.
Hapana.
Ai, anatoka wapi?
Kwanza tulikataa.
Ah.
Tulisema hapo haiwezi.
Anatoka wapi na niko?
Oh, kwa hivyo ile wakati wa kwanza mwenye alikuwa ameleta ndio mlipatanga kabisa, kwa sababu mama yenu alisema mara ya kwanza, miaka ya kwanza babako wakati alikuwa mlevi, alilete mwanamke mwingine, mlimkataa kabisa.
Tulikataa.
Kabisa.
Tulikataa.
Na hii miaka ya sita sasa ajailete tena.
Hajaileta.
Hajaileta.
Alichange.
Alichange immediately.
Yeah. Yeah.
Oh my God.
Ama nakutana nao nje.
Hapana.
Okay.
Sisi tuko poa, tunaishi home wote. Most of the things hao watoto ndio wanafanyanga. Na wanaweza kuwa washahidi wazuri.
Lakini mother in law nayo
Ama aje Joy?
Eh.
bado nashuku. Hata kama mnasema amechange.
Madhe amechange.
Amechange. Amechange hadi na kungojea.
Yeye ndio tumeacha akipika kwanza.
Eh.
Kuna chakula zimeandaliwa.
Umepika nini kwanza?
Kuna kuku, chapo na kuna surprise.
Your favorite.
Nimemiss. Kwanza ugali nimemiss. Tangu niende huko sijakula ugali.
Yeah.
Huko hakuna ugali.
Huku iko hata mahindi tulivuna last month. Saa hizi mahindi iko kwa wingi sana, hata labda ukirudi huko tunaweza kupakia kidogo urudi naye.
Nani amekwambia nataka kurudi saa hii? Unaona nashindilia mambo na kurudi. Namuona.
Atuambie.
Mnamsikia?
Tunamsikia.
Atuambie.
Atuambie ni kwa nini.
Anaona pesa ya mama ni mzuri juu mama analipwa vizuri, sasa anataka arudi atengeneze pesa. Ama unataka arudi ndio afanye nini?
Ukileta akirudi akitengeneza pesa akitutumia, unaona vile tuna glow. Watu, sasa kwanza huyu mwenye anaingia university sasa, si unajua fees ya university inakuanga mingi.
Sasa mimi nirudi niwatengeneze.
Anastaki atukae nyumbani sana. Nataka aende huko. Ndio sasa akimaliza akiingia job hapa, we sasa ukitoka huko hatuna shida.
Kwa hizo hizo pesa ulimaliza hakuna ya kumpeleka university.
Pesa iko, si bado huyu anasoma.
Pesa iko juu, si alisema umefungua biashara.
Na kuna pia kuna shamba nimenunua mahali iko, kuna mifugo, nyumba ni smart.
I hope umenijengea nyumba smart.
Nakwambia hata madhe ako nyumba smart, bro mdogo ule shemeji yako mdogo ako na nyumba smart.
Lakini hao mashemeji wangu wao naye walikuwa tu sawa, lakini bibi zao
Bibi zao ndio wako, lakini wako tu. Sasa si unajua tu hiyo ni kawaida ya familia, ma co-wives hawasikizanangi sana.
yao ilizidi. Yao ilizidi.
Hiyo unawaachia tu Mungu.
Ilizidi, but acha niende nione kama wamechange.
Karibu nyumbani, tunakupenda, tumeshukuru kwa kuwasili kama uko salama.
Asante.
Oh, by the way guys, niko hapa hamnijui. I'm Hanzi and I'm your mom's friend. Ama mimi ni rafiki ya mama yenyu hapa ama bibi yako hapa.
Yeah.
So I want to know your name. What's your name?
Eugene.
Eugene, bwana ya Akinyi.
Yes.
And you?
Sheila.
Daughter to Akinyi, right?
Yes.
And you?
Faith the sister.
Or the sister, and you?
And I'm Joy, firstborn.
Oh, first born.
Yes.
Yes.
So uko na watoto wasichana, mama girls.
Niko na wasichana. Najua hapo hivi karibuni Mungu atanijali na kijana.
That's Amen.
Amen.
Amen. Kama umekuja kwanza uzae kingine ndio ufikirie kama utarudi kazi.
Nizae nikirudi
Umesikia?
Nimesikia hiyo.
niwaachie wakilea. Niwaachie wakilea juu hiyo kwanza hiyo ilikuwa inaleta maneno kabisa mambo na hiyo kijana.
Ilikuwa inaleta maneno.
Na mother in law.
Mbona?
Sijui alikuwa naona ni kama hawa si watoto.
Nowadays mtoto ni mtoto. Hata in fact watoto wanasaidia watu siku hizi ni wasichana kuliko vijana in most families.
Yeye alikuwa naona kama sijazaa kijana hakuna mwenye ata represent kijana wake.
Ndio maana alikuwa anakudharau.
Alinidharau kwanza, hiyo hata ilikuwa ni matusi. Alinitusi kabisa.
Oh. I'm so sorry for everything that you went through. I know it's very painful.
Thank you.
Juu ni Mungu anapeananga watoto. So at least wewe umezaa. Unajua kuna mtu tasa mahali hawezi jifungua, hawezi zaa. Wewe at least uko na watoto wanakuita mom. So I don't know mbona alikuwa anakutusi ama anakudharau.
Hata sijui, siwezi sema ni kwa nini.
Lakini yao ni ya kitambo, sasa hivi tumeambiwa mambo yamebadilika na kila kitu kiko sawa.
Saa hii niko sawa.
Najua pesa inakuanga sabuni ya roho.
Lakini usijali.
Naweza msamea tu. Yeah.
Usijali kama uko na Daktari Ann, kila kitu kitakuwa sawa na maisha yako. Sasa hakuna eti mambo ya pesa ama nini. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kutakuwa sawa.
So kama familia, mimi naweza taka muende pale niwapige mapicha na bibi yenu, mbebe bag pamoja na familia yenu nyinyi wote, niwapige picha at least mkumbukange hapa.
Nashukuru.
Familia mzuri hii. Au mtaka mpigie hapo kwa nini? Okay. Terminals, arrivals. Ehe. Style ingine. Yaani hamtaki kuweka mamu katikati na ndio amefika. Ehe, style ingine. Ehe, ingine. Oh, such a happy family. Yeah, you look amazing. Style ingine. Mumalize muende kwa nyumba, mumkaribishe vizuri. Aha. Nice one. Yeah, you look good.
Thank you.
So hizi picha zenu nitaweza kuwatumia na mtaweza kuziona. Sina vile nimewatoa.
Yes. Sawa.
Zinakaa vizuri.
Kabisa.
Zingine wewe mko fair. Lakini kuna zenye zimetoka vizuri kama hizi naweza kuwatumia at least mwanange hii picha ya familia, si ni kweli?
Kabisa.
So one on one tuende sasa kwa nyumba.
Tuende kwa nyumba.
Meanwhile tutaweza kukutana na daktari pale uweze kuongea na yeye tukiendelea kufika kwa nyumba na kila watamani kumuona sana.
Sawa. Kwanza natamani kumuona sana.
So guys, tunaenda moja kwa moja tukutana na Daktari Ann tuweza kuwekea, pia tutafika kwenye nyumba. Nawaambia kila kitu awekea live live. You see Akinyi from Saudi Arabia, she's glowing. Yani she has been paid. Huwa analipwa 200,000.
Thousand.
Eh?
Yeah.
Eh?
Thousand.
Oh my God.
200,000.
Ndio maana na glow hivyo.
From 30K to 200.
Daktari Ann kweli she's an amazing lady.
Amefanya kazi.
So guys, for now sina mengi ya kuambia ila siku zote ni Mungu. Unaona hii familia iko happy, tumewatoa wote pamoja, amekujia mama yao, mwingine amekujia bibi yake. Lakini hope mambo isibadilike huko mbele. Natumai kila kitu kitakuwa hivi sawa juu aliweza kuongea Daktari Ann akiwa huko majuu. So we will confirm for you everything live live. Kwa herini, tuonane wakati mwingine hivi karibuni.